Licha ya usuba wake na Rais Uhuru Kenyatta kugonga mwamba na ndoa ya Uhuruto kuingia doa, Naibu Rais William Ruto alisherehekea siku ya wapendanao katika kaunti ya Nyandarua alikohudhuria ibada ya Jumapili. Kando na lishe ya kiroho, Ruto hakusita kujipigia debe kama chaguo bora zaidi kuziba pengo litakaloachwa na Rais Uhuru Kenyatta akistaafu mwaka ujao baada ya muhula wake Ikulu kukatika.
Mko na wasiwasi kweli kwamba rais akipumzika atakosekana mtu ya kusukuma hii maneno mpaka ifike? Mko na wasiwasi?
Kulingana na Ruto, wapinzani wake wanaomezea urais mwakani hawana ramani ya mpangilio wa maendeleo na miradi iliyokusudiwa na Jubilee iliposhika usukani mwaka 2013, akidai Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula wanategemea kuungwa mkono na Rais Kenyatta pasi na kueleza malengo yao ya kuliongoza taifa.
Ile kitu mimi nataka tuulizane na tusifanye makosa ni kwenda kutafuta watu ambao hawajui hii plan ilikuwa imeundwa namna gani. Mtu ya kitendawili atajua mahali Ndonyonjeru iko? Mtaenda kutafuta mtu ya kuja kuanzisha kufundishwa, ama mnataka mtu wako hapo tayari anasukuma kazi inaenda mbele?
Kuhusu suala la marekebisho ya katiba, viongozi walio kwenye kikosi cha Ruto wanadai uwanja wa BBI haujalainishwa na huenda maamuzi yakavurugwa.
Na tunajua you train agents wa yes, hamuta train agents wa no. We are not going to waste our 2 billion or 5 billion fighting you. Because already tuko na njia yetu mbele. It is not about BBI, it is about 2022.
Wanaoshabikia azma ya Ruto wakidinda kujitosa ulingoni kupigia debe mrengo wa la kwenye mchuano wa BBI na kushinikiza kura ya maamuzi yenye msururu wa maswali ili Wakenya wapigie masuala mbalimbali kwa hiari.
Unajua kama umeshikilia getono namna hii or a fly, it is you who has the power to say whether it is alive or dead. Hawa watu wana nguvu ya kusema BBI imepita ama haikupita, kwa sababu ndio wako na agent, ndio wako na clerks na kila kitu. So don't think that losing at no ikilose BBI ati mumeshinda. We are not stupid. Tunajua mmeshikilia kila kitu, nyinyi ndiye mtakuwa clerk, nyinyi ndiye mtakuwa returning officers, lakini Wakenya wameelezewa ukweli.
Kufikia sasa mabunge ya kaunti ya Siaya, Kisumu na Homa Bay zimeidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba, huku bunge la Baringo likiupiga teke mswada huo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.
Mage.